Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, watu wangu, juzi nilikuwa napitia pitia manews hapa napata kuna watu wameanza kuinua flags, wakisema mbona Kenya iko involved kukusaidia Haiti, toeni polisi wenu Haiti, and vitu tu mob. But people are so fast to judge, but hawajui the relationship behind Kenya na Haiti. Alafu wakati mwenzako anazima moto, you don't kuwakashifu, because you never know, because what Ruto is trying to do, ana try to save lives and all this, and then ku stabilize hiyo mtaa. Haiti is a very small country. Anyway, so as kila mtu anabash, oh, mbona Kenya inaenda kusaidia Haiti, tuko na a lot of things to, that need, pia si tuna need security and all this Kenya. But hakuna mtu anakaa hivi chini kujiuliza what could be the reason Haiti inapigana sahi, like how? Alafu inafika mahali hadi, guys, do you know polisi wameanza kuresign, wana join the other side kupiga polisi? Okay, acheni niwapee ka story kadogo sana, kadogo, si ka kitambo. Ni kitu ile time COVID ilianza kushoot, kuna tu vitu tulianza kuhappen hapo. Kuna jamaa anaitwa nani? Anaitwa Jovenel. Jovenel aliuliwa hapo 2021. Alikuwa assassinated, eh? He's a former president wa Haiti. So Jovenel ako na wife yake anaitwa aje humo? Wife yake anaitwa aje? Sikumbuki, but nyinyi wote mnajua wife yake. Okay? So 2019 hapo wakipiga maziara zao huko Caribbean Islands, US and all this. So allegedly Jovenel alikuwa na mrembo fulani ama warembo fulani. Sitasema is nature of men, but alikuwa tu na warembo fulani. So huyu wife yake, I think kuna mrembo mmoja alimfika hapa and she was like, "No, I cannot take it anymore." Okay? Mind you, watu wameoana 1996, so wamekuwa together for a long time. Anyway, so aliweka hiyo kitu kwa roho. I don't know watu tofauti, lakini huyu aliweka for a long time. So what she tried to do ni kum poison na food and ama I don't know, juu allegedly kuna a lot of wala wapishi wa mapresident wengi walikuwa wanapatikana, maybe ameenda hosi, hakurudi, amepatikana huko kwa mabush, ameuliwa, amekufa, because they never agreed on venye huyu mama alikuwa anataka. I don't know why jamaa hakuona hizo red flags until one day huyo wife yake akacome up na story, akacome up na idea ya kukua close na wale watu hawapendi Jovenel. So alianza kukua close sana na jamaa anaitwa, kuna mzae fulani alikuwa prime minister anaitwa Claude Joseph. I don't know whether I'm correct, but anaitwa Claude Joseph. Wekeni tu hiyo, jamaa fulani mfupi round. Anyway, na uhusiano by the way ikakuwa iko juu sana uhusiano yao kabisa, ikafika mahali hadi huyu mzae akajua huu president Jovenel. So naye prime minister alikuwa karibu sana na polisi wao, sikumbuki jina la polisi, lakini kuna mkubwa wa polisi kama like the head of police in the country, alright? So polisi walikuwa na issue na president cause promise yake akishakuwa president ilikuwa awa sort out vitu zao, issue zao za huko. Prime minister kuna kitu alikuwa anataka, huyu jamaa alikuwa anakataa, so walikuwa shachoka na msee. So what they did, walienda huko Caribbean wakaanza kuhire wasee hitman, wakaenda meeting ilikuwa US, walitoa statement, ilikuwa held in one of the Caribbean countries. I don't know whether kama ilikuwa Trinidad ama ilikuwa Tobago, one of the, I don't know, but watu wengi mnaweza piga research. Na few of them, they were from Colombia. One Colombia, kulikuwa na Brazilian na yeah, Colombian ndo walikuwa the most mahitman na Mexican. Anyway, but Colombians on the front page. And so wakahire wase wote.
Wakapanga njama venye watakuja waeke huyu mzee chini, and that's what happened. But watu walifinywa hii story yote by then wapigia, it's until wakasema America ndo imekuwa involved. America akasema, "Ah, sasa mmekosea. Kama unataka kujua ukweli, tupatieni tu ruhusa, mtajua ukweli." And that's why investigation haiku take long. Hawa walikuja wakafanya kazi walifanya, then wife yake alisema ati hawakupea bwana yangu chance ya kuongea, walimpiga walimpiga marisasi mob. And one of the gang, I think after wamefinya finywa, yeye alisema, "Hapana, sisi tulikuja tufanya kila kitu, but mwenye ali execute kabisa, she's the one." Na hiyo yote America ndo alitoa, kwa sababu huu mama alianza kuwekelea Americans that wao ndo wako involved. America akasema, "Ah, hapana, sasa wacha tuwafanye investigation kwa sababu umetuweka kwa picha. No, sisi hatuko involved, wacheni niwaambie dunia ukweli," right? And by that time kuna jamaa alikuwa anaitwa Chezia, sasa anaitwa Barbecue, watu wamuita Barbecue. Chezia alikatika alika, alikuwa alikatika na hii story sana, akaresign hiyo kazi ya polisi. Hadi wa leo I think watu wanamuita sijui gang leader. He's not a gang leader. Wao walikuwa support ya president, so waliamua am akora wote, including ule prime minister, huyo wife wa president na ule polisi mkubwa, wote, hakuna peace hapa. So hawa majamaa, ule prime minister Claude na ule police mwenye walikuwa involved kwa hiki mada ya huu president, wakaorganize sijui prime minister fulani. Huyu jamaa sikumbuki jina yake, alikuwa huyu mwenye alikuwa prime minister mwenye ameresign juzi, ati wakamweka. Ah, hapana, watu waliuana huko. So the reason watu wanauana hii story yote, wanawake, mi naweza advice kitu moja: ukichoka na mtu, don't do that, man. Mbona unaua mtu, man? Why? Why? I thought what will change, what will change? Yani ina next, yani hiyo nchi yote, yani imagine hao watu wote wanakufa. Watu wangu, mmeona hizi mbili, yani kuna mtu ati ameshutiwa one week amekaa kwa barabara, hakuna mtu anaenda kumuokota. Kwa nani? Polisi akufe huko. You know, it's wrong. Ni mtoto wa mtu, bwana wa mtu, bwana, I don't know, baba ya mtu. So wanawake sometimes mazee, before mfanye kitu mazee, tunawapenda sana, hii dunia ni yenu. You guys, you are the owner of this world. We are just executives. Tuna make rules, lakini this world really belong to you. So manze, hii nini yote ni juu mama, yeye ndiye amecause vita yote, na I hope watamfunga, atapata kifungo yake, and I don't know venye sheria zao zita follow up, and I don't know venye zimefika. I don't know. Alijishoot hadi hapa mkono, alishoot na akajishoot. Anyway, that's it for today, watu wangu. God bless sana. Every day keep on trying, jaribu kitu tu, anything, anything, try anything, okay? And one day you never know. God bless sana, watu wangu.